Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Waswahili wenzangu, sijui mnasemaje, mimi nimesema tu ya wazungu, na kwa mara nyingine tena hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana hapa hapa ndani ya Middle Simba. Behind the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL 3D3 Middle Simba, niko nea. So it's better kumwambia rafiki yako, amwambie rafiki yake kuwa Middle Simba muda huu yuko nea, asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time. Bane, as you know, kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni hapa na pale, baadhi ya watu wakimuita mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote kwamba ni kikongwe, ni mzee, so hafai ku hang out na bwana wake kama hivyo, hafai kuwa na mpenzi. Wengine wakifikia hatua ya kusema hivyo kwamba right now kwa umri wake hafai kabisa kuolewa na kijana mdogo kama Anko Shamte. So Mama Dangote amewajibu watu wote ambao walikuwa wanasema maneno hayo. Ni kweli amekubali kwamba yeye ni kikongwe na ni kweli umri umeenda. Kama mtoto wake Diamond Platnumz ana miaka 30, ajiulize yeye atakuwa na miaka mingapi? So ni kweli umri wake umetembea, lakini sio kwamba umri ukienda mtu hufai kuwa na mpenzi. Hapana, tena mapenzi ya uzeeni yananoga nyie. Ebane, Mama Dangote amewajibu watu wote ambao walikuwa wanamuita kikongwe na watu wote ambao walikuwa wanamdisi sana yeye pamoja na mpenzi wake au mume wake, anamzungumzia Anko Shamte, kupitia Instagram page yake. Hii ni baada ya kuposti picha, not picha, kumradhi, ilikuwa ni video. Siku ya jana walikuwa kwenye harusi, ilikuwa ni harusi ya mmoja kati ya wafanyakazi wa pale Wasafi Media Group. Ilikuwa harusi ya jamaa mmoja anaitwa Kim. Kim alikuwa anaoa, amenyakua jiko, na historia ya Kim na mpenzi wake nitakuletea hapa, nitakujuza hapa. Ni historia fulani hivi ya kusisimua, wamekutana wapi nitakujuza hapa hapa. So kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe. Bane, Mama Dangote amewajibu baada ya kuandika hivi: kikongwe mie ninaifaidi, akaweka hashtag hodari, cause walikuwa na Mbosso anasikiliza ngoma ya hodari akiwa na mume wake Anko Shamte, walikuwa wanasikiliza ngoma ya hodari na kuandika jamani kikongwe. Mama Dangote amejua kutunyoosha jamani. So wale watu ambao tulikuwa tunadisi sana, watu tulikuwa tunaifuatilia sana ikapo na kuirushia mawe, basi it's better tukatafuta kapo nyingine, tuanze kuifuatilia na kuirushia mawe. Huyu mama design fulani kama ameshindikana hivi, kila mkijaribu kumdisappoint yeye anarudi kwenye mstari wake, kama dunia inavyojizungusha kwenye muhimili wake vile. So kila watu wakijaribu kumtoa kwenye ramani, Mama Dangote anarudi kwenye ramani. Bane, huyu kweli ni Dr. Sandra. Naomba niachie maoni yako hapo chini, I mean comments yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Usisahau tu behind the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3D3 Middle Simba. Nilikuonea, unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinomanoma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Baba pesa fitina. Alright, karibuni. Salamu ulizonitumia zimenifikia, niko salama tausijali, na nishapita vigogo majilia, biriani ya ngamia, penzi.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.